Top TV, truth of the people.
Unatenda mema Baba, unatenda mema Baba, waweza yote, waweza yote. Unatenda mema Baba, unatenda mema Baba, waweza yote, waweza yote. Tenda, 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 tenda Baba.
What's up, people? Welcome back to our amazing, fantastic show, Top Notch Entertainment. And today we have a musician, a guitarist, and a producer, Delos. So let's give it up for Delos. Hi, Delos.
Yeah.
So who is Delos?
Delos ni kijana Mburundi, nimeoa, niko na bibi na mtoto mmoja, nimeoa bibi mmoja.
Mm-hmm.
I think ni hivyo. I'm Burundian, alafu kazi yangu nafanya sana sana ni music production.
Oh. Na Delos ni jina lako we mwenyewe, like original name, unaitwa tu Delos.
Yeah. Yes, hiyo ni jina nilipewa na wazazi na sikuibadilisha.
Una ni jina ulipewa na wazazi. Aya, we ni gospel artist ama secular artist?
Kitu mimi naamini music ni kazi.
Mhm.
Music is a job. Naimba nyimbo zote, naimba gospel. Nikiamka nisikie nataka kuandika gospel, naandika gospel, naimba. Nikisikia nataka kuimba secular, naandika secular, naimba. So nafanya music kama job, kazi, kama kazi.
Kama kazi.
Unajua hapa tuko duniani na mtu anafaa kufanya kazi.
Eh.
So music ni kitu ingine moja kati ya kazi ziko hapa duniani. So music yoyote mimi naifanya kama kazi.
Ehe.
So naweza andika gospel niimbe, ama naweza andika secular, maanake kipaji yangu inaweza nisaidia kuandika ya side zote.
Secular wing. Kote. Na Delos Production, ulianza Delos Production lini?
Oh, sahii ni hiyo nilianza kitambo sana kwa sababu hata Burundi kabla nikuja hapa Kenya nilimaliza secondary school nikaanza music.
Mhm. Mhm.
Wakati nilikuwa shule nilikuwa bado nacheza gitaa na naimba, lakini wakati nilimaliza secondary school ndipo nilianza production sasa.
Mhm.
Production sasa nimeifanya muda mrefu saa hii. Niko kwa production miaka karibu 11, lakini hapa Kenya ni miaka 3.
Ah. Mhm, miaka 3. Na unaonaje industry ya Kenya ama biashara ya mziki katika ukiwa huku Kenya ni the same na ukiwa like Burundi?
Si kitu moja kwa sababu huko Burundi, kitu ya kwanza watu wa Burundi wanapenda music live.
Mhm. Mhm.
Music live, unapata watu wengi huwa wanacheza guitar, drum set nini, na kama wako stage kuimba wao wanapenda kutumia live music, wakicheza kila kitu ukiona live.
Mhm. Mhm.
But hapa Kenya sasa niliona ni tofauti kwa sababu hapa watu wengi unapata wanapenda music kama gengeton, music zinaenda sijui ziko na haraka kidogo, alafu watu wengi ni marapa, wana rap.
Mhm. Mhm. Yeah. Uh-huh.
So hizo ni nyimbo sana sana unapata hazichezeki live.
Mhm.
Unapata mtu akienda kuimba ni lazima DJ amsaidie huko.
Yeah.
So unasikia hapo ni tofauti na Burundi. Burundi ama Rwanda tuko kwa live music sana sana.
Mhm.
Then hapa Kenya tuko kwa music ya zenye lazima mtu aite DJ ndio waweze kupeleka. Na alafu side za recording wa Kenya wana record sana.
Eh.
Wa Kenya wanaimba sana, wana record, wanaingia studio sana, wanapenda kurecord.
So watu wa Burundi they don't like mhm.
Watu wa Burundi hawarecord, wanafanyanga show live.
Eh, wateka tu show.
Unapata ya show live, wanaimba vitu live kabisa.
Mhm.
Unapata Wanapenda waimbe nyimbo hata zenye zilichezwa kitambo, zenye ziko tamu wazicheze malive hivyo, hizo ndio wanapenda.
Kitambo. Mhm. Eh.
So hawapendi recording sana studio, lakini wana record pia, but si sana vile wao wanapenda tu wa enjoy music live.
Ehe. Eh.
Yeah.
We ndo ujicreatia like the beats, na niliona pia kwa channel yako umecreate like beats za nyimbo zingine. So ushaifikiria mambo na DJing ama unapenda tu kucreate beats like kwa ikwe tu ni nyimbo, sababu ma DJ pia wanapenda hizo mambo za kuchu kuchu kuchu, si unaelewa?
Yeah,
Eh, so like
hizo beats ziko hapo kwa channel yangu naziekanga kwa sababu ya biashara.
aha.
Waimbaji wengi hupenda beat, asikie beat alafu aandike music.
Mhm. Mhm.
So ukiona nimeunda beat, sababu mimi nacheza instrument kila kitu, nikisha shika chords fulani nasikia hizi chords zinaweza pendeza nyimbo, mtu akiandika nyimbo anaweza andika nyimbo mzuri.
Eh.
So nikisha pata idea naunda beat alafu naiweka pale YouTube.
Mhm.
So unaona ile YouTube yangu iko na watu wengi, more than 73K.
Eh. Yeah.
So unapata hapo kuna wengi wengi wao wanapenda sana niweke beat.
Mhm.
Kwanza wengi wananipigia wananiambia so upload beat mpya ndio tuweze kupata
Kuliko wimbo wapate
beat, ndio tuweze kupata beat za kuandika nyimbo.
kuandika nyimbo.
So unapata mtu amependa beat pale, ananipigia simu, kuna kuangana namba yangu, ananipigia simu ananiambia hii beat nimeshasikia iko sawa na nimemaliza kuandika nyimbo, nataka kukuja studio sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo beat naziwekanga kwa, sikusema eti napenda kuunda beat, hapana, ni biashara.
Eh, ni biashara tu.
Alafu mimi ni producer, najua kutengeneza beat mzuri, naifanya kama biashara ndio izisaidie wale watu wenye wanapenda kuandika wakisikia beat.
Ehe. Eh. Ehe.
Kuna mtu anaweza andika music bila beat yoyote, asikie kwa kichwa yake nyimbo imekuja, aandike, aandike, alafu anakuja studio ananiambia, ananiimbia mimi, ukishaimba nasikia hiyo nyimbo hiyo nyimbo inaenda aje, alafu na shika chords.
Mhm. Ehe. Una create tu beats we mwenyewe na
So napenda hizo beats zinakuanga za biashara. So mambo ya DJ sipendi.
upendi. Na ni nini ilikuinspire kwanza Delos Production?
Ni kijana tulikuwa tunasoma na yeye anaitwa Devi.
Ehe. Devi.
Alikuwa anapenda kuimba.
Mhm.
So tukiwa shule nikamwambia mimi ni producer.
Mhm.
Akasema hapana, wewe ni producer aje na si wewe uko hapa tu tunasoma pamoja, hakuna mambo ya music.
Eh.
Namwambia mimi ni producer mkali, naweza kuproduce hiyo nyimbo yako.
Eh. Mhm. Ehe.
Akasema bana sawa basi. So tukapanga siku tukaenda kwa studio, ilikuwa hapa Rongai, Tuskys.
Aha. Mhm.
Ilikuwa inaitwa Samik. Ilikuwa na producer anaitwa Redsi.
Aha.
Alikuwa rafiki yangu sababu nilikuwa nimeenda kuimba nyimbo moja hapo kabla wakati nilikuwa shule bado.
Mm. Mm.
Devi nikamproducia hiyo nyimbo.
Ehe.
Akasikia iko sawa. Lakini sasa sababu yeye hakukuwa na pesa mingi za kushinda akienda kurecord studio, na ameona na mimi ni producer, akaanza kuniambia by the way sifungue studio yako.
Mm. Eh. Akakuja kwa
Sababu, yani ndio hakuwa anapata venye anaweza kuwa na record, sababu ya kuwa na pesa mingi hata aende kwa maproducer wengine.
ndo ako anakuja akakumotivate. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
So nilikuwa sitaki kwa sababu ni mimi bado hapa Kenya nilikuwa nacheza music live, naitwa na maband huko, nacheza maybe drum set ama keyboard ama bass guitar ama church.
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Makanisa pia zilikuwa zinanihitaji sana. So nilikuwa naona ni focus sana na music, kucheza music live kuliko ku create studio nianze production.
Eh. Eh, kuliko kucreate. Aha. Na
Lakini hiyo David akaniambia tafadhali fungua studio, fungua studio.
fungua tu. Eh.
So nikafikiria nikanunua machine na microphone.
Aha. Aha.
Na nilikuwa na radio ya kawaida kwa nyumba. Nikamwambia unajua bro, niko na machine kwa nyumba na niko na microphone na sound card, unaweza kuja tu ufanye kanyimbo kengine.
Mm.
Akakuja. So kufika wakati tulifanya kanyimbo, sasa unaona nimesha mrekodia mbili.
Eh.
Akaanza kuita sasa watu wengi. Na mimi hiyo masiku nilikuwa naishi kwa kasingo room, sikukuwa na mambo kwa kichwa eti nitafungua studio.
Wakuje. Ehe. Eh. Eh.
Sasa nikaona watu wameanza kuwa wengi sana, wamependa kazi zangu, hizo kazi nimefanyia Devi, wanakuwa wengi.
Mhm.
Nikajipata sasa nimeshafungua studio kubwa.
Aha. So studio yako iko located wapi?
Ni Rongai, sijui niseme ni wapi.
Mhm.
Kuna mahali wanaita Barclays.
Mhm.
Barclays, Ukisema Backless mtu yeyote wa Ronga anajua.
Mhm.
Hata kama uko Tao ama uko wapi, ukikuja Ronga useme nishukishe Backless, studio iko hapo.
Mhm. Na umefanya production kama course ama like after Devi alikuinspire akakupea hiyo motisha ya kuanza like mambo na studio nini, ulifanya kama course ama umejifunza tu we mwenyewe, like umeenda tu ukigrow pole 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 pole?
Mimi nilifunzwa na producer wa Burundi anaitwa Adomix.
Aha.
Sasa huyo producer yeye alikuwa amefunzwa na wazungu, alikuwa producer mkubwa sana.
Mm.
Hata saa hii venye tunaongea ni producer mkubwa sana.
Aha.
So nilienda kwake nikalipiwa pesa na mam. Mimi nilimwambia nataka kusoma music.
Eh.
Akaniambia hutaki kwenda university? Nikamwambia mimi napenda sana music production, sioni nikienda university kufanya hizo mavitu zingine, kusoma vitu zingine.
Mhm. Mhm.
Wewe hizo pesa zenye ungenilipia university, nilipie music, nifanye production.
Eh. Eh, nifanye music. Mhm.
Akaniambia sasa mimi mama yangu ni mtu anaelewa sana kitu, kama umependa ni hivyo.
Eh. Eh.
Na naweza ambia pia wazazi wenye wananisikiza, ukiona mtoto kuna kitu anapenda yoyote tu, bora si kitu mbaya, msaidie.
Mhm. Eh.
Huwezi jua kesho itakuwa nini.
Amsaidie tu. Like ndo itamlisha.
Yeah, so mama akanilipia music kwa huyo producer, nikafunzwa vizuri.
Mhm.
I think nilifunzwa vizuri. Nilikuwa, unajua huyu Liza mwenye ana produce Diamond.
Mm.
Diamond, huyu Wasafi.
Wasafi Productions.
Wasafi. Yeah.
Eh.
Iko na producer anaitwa Liza. Huyu alikuwa Burundi pia.
Aha.
Ndiye alikuwa rafiki yangu wa karibu, nilikuwa namaliza kwa Adomix, natembea kwa Liza pia na naona venye yeye sikutaka nifunze but naona tu venye anafanya.
Mhm. Venye anafanya. Ehe.
Na nilipewa kipaji ya kusoma haraka.
Eh.
Ukifanya vitu nikiangalia tu kama ni kitu niko na idea kidogo, ukifanya vitu naona tu venye unafanya.
Una learn. Mhm. Uta learn.
So nika grow hivyo na nikaanza mambo sasa ya production hivyo.
Mhm. Ni kitu kipi ambacho umefind so challenging like kwa production na kwa ku market like mziki we mwenyewe, like your own songs, ni nini umefind challenging sana kwa industry ukiwa huku Kenya?
Huku Kenya, hey, kama mtu anafanya music si rahisi.
Mhm.
So, siwezi jua kwamba mapresenter wa huku wako na roho mbaya ama wanapendelea, kwa sababu kama kuna nyimbo nilifanya inaitwa Tenda Baba, ni gospel.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni nyimbo mzuri, hata nimeona majuzi imechezwa Citizen TV na sijaibawapea, nilipatia link DJ anaitwa DJ Ken, Ken the DJ.
Wow. Aha. Aha.
Nikamtumia tu link, akapendezwa na nyimbo sana, akaicheza.
Eh, akaicheza.
Na ni nyimbo mzuri. So nilikuwa nadhani maybe venye ameicheza na ma DJ wengine wa TV wapo Citizen wataiona waendelee kuicheza, sababu kila mtu amesikiza mara moja tu ananiambia hii nyimbo kabisa, hii nyimbo ni mzuri sana.
Mhm. Watacheza. Eh, iko sawa. Aha.
Na DJ akaipenda akaicheza.
Mhm.
Lakini ma DJ wengine hawachezi, na wapatia tu anasikiza. So niliona huku wanapenda kupromote wale waimbaji wenye bado wamejulikana.
Eh, wenye wamejulikana.
Na hiyo kitu ni mbaya kwa sababu
Mhm.
venye dunia inaenda venye dunia inaenda ikisonga, ndipo kuna kuja damu mpya zenye ziko na vitu mzuri kuliko wenye kama mimi saa hii nafanya production, lakini wakati nilikuwa nafanya production kulikuja wakina Tekno huko Nigeria, wakakuja na damu ingine kubwa sana mpya yenye wanafanya music inasikika sasa Afrika mzima.
Ikisonga. Mhm. Ehe. Mm. Eh. Ni ukweli. Ehe.
Si kusema kwamba sisi bado tulikuwa kwa industry tukifanya production, lakini hatukukuwa tumefikiria hizo ma Afrobeat zenye zinacheza vizuri kama hizo za Nigeria.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hii tuko kwa amapiano.
Eh, amapiano.
Amapiano ni naye imeshika. So unaona, lakini sasa kwa sababu wale wenye wanazifanya ni watu wenye ni waimbaji wenye wamejulikana, unapata Kenya wana promote, wanaendelea kucheza, unaangalia Otile Brown ametoa nini leo tucheze hiyo.
Eh, sana. Eh.
But ukienda kuangalia waimbaji wadogo wadogo hawa ma upcoming, hao watu ndio wengi wao wako na nyimbo smart sana.
Ehe. Mm.
Mimi napata watoto hapo studio wakiimba.
Eh.
Niko na msichana hapo anaitwa Maria, maybe siku moja atakuja hapa tukiwa na yeye, Mungu akitupatia hiyo time, tutakuja na gitaa na yeye aimbe ndio msikie.
Ni kweli. Aha. Aha. Aha.
Msikie kabisa hawa watu wenye hawajulikani vitu wanafanya, wako na masauti mzuri kushinda hata hawa wenye wamejulikana.
Wenye wako chini wana grow kushinda hata wenye wamesha,
So hiyo ndio challenge nilikuja kupata hapa kazi ya kujulikanisha mziki ya watu wenye hawajulikani ni ngumu sana.
ni ngumu.
Lakini kama Rwanda na Burundi wakiona kuna mwenye ameanza mziki, presenter wote wanashika kwanza huyo, sababu huyu mwingine sasa ameshajulikana, watu wanamjua, hakuna haja ya kuendelea kumpromote yeye, kazi zake ndio zitampromote mwenyewe.
Wanampush. Ashajulikana. Ni ukweli.
So unafaa utafute sasa wale wadogo na so Rwanda na Burundi wakiona msanii ameanza, wasikie tu ako na kipaji. Unajua si kupromote kila mtu, kuna wale kabisa unaona anapenda kuimba lakini hajaimba kitu mzuri, na huwezi ukaenda kusikizisha watu kitu yenye.
Sa wenye wako na content.
Sasa kuna watu wako na content poa, wako na melodies kali sana, ukisikiza nyimbo unatulia. So hao ndio watu unafaa kushikilia, ndio na wao waende wajulikane.
Oh.
Sababu sana sana kama Afrika, Kenya wanasema music ya Kenya ichezwe sana, lakini ukienda kusikiza vizuri utapata nyimbo zenye watacheza zitakuwa chache, kwa sababu zenye wanataka kucheza ni za wale waimbaji wale wenye wameshajulikana, na hao huwezi pata nyimbo zao zenye unaweza cheza siku mzima.
Ni ukweli. Ni za wale wadogo wenye wame make it already. Ni ukweli.
So kama wanataka music ya Kenya ichezwe, wacheze na wale wasanii wadogo wadogo, kazi zikuwe mingi, alafu sasa Wakenya wapate kazi zao kabisa zikiwa mingi.
Wapeane.
So inakuanga hivyo sasa. Hiyo ndio challenge nilikuja kuona.
Na Delos, unalipagwa na YouTube ama au wenye wanakuja kwa studio yako pia, like wao ndo huwa wanakulipa ama unalipwaje yani? Like does YouTube pay you?
YouTube inanilipa na waimbaji pia, ukikuja kurekodi lazima unilipe kwa sababu ni
So mtu hawezi kuja tu hivi hivi reja reja, lazima.
either mimi kama umeniomba usaidizi, nisikie kwamba uko na kipaji alafu niamue kwamba nitakusaidia. Lakini kama una book session studio lazima ulipie nikufanyie production, nikuproduce.
Oh. Ni sawa. Na unaweza ambia nini Wakenya ama the young generation ambao wana grow kwa production na music industry? Sasa hawa Wakenya venye umesema kuna hizo challenges nini, unaweza waambia nini, unaweza ambia nini mtu ambaye anataka like kuingia kwa music industry ama kwa production sahi?
Mimi mtu anataka kuingia kwa muziki ama kwa production, naweza mwambia kwamba music ni life. Music ni maisha. Waimbaji wengi hapa wanatembea na ndege kila time, kila saa. Hata mimi nilianza kupanda ndege sababu ya music. Naelewa. Nilikuwa naenda na matatu, naenda na boda na inaitwa bike. Lakini boda, yeah.
Boda. Bike tu.
Lakini sasa hii napanda ndege. Naweza sema naenda kuchukua ndege hapo niende Mombasa tu kukula pesa.
Na utapanda.
Kwa sababu ya muziki.
Ni ukweli.
YouTube yangu ni muziki, iko hapa, hakuna kitu kingine. Juzi ndipo nilijaribu comedy, wakaniambia pia nimefanya vizuri, lakini nilikuwa napima talent pia.
Niliona.
Lakini wakaniambia niendelee, lakini nikaona hapana, music ndio iko juu.
Hapana.
So hiyo ni pesa zinatoka kwa music. YouTube inalipa, show zinalipa. Watu wanataka niwachezee guitar ama drum set kama ni kwa kanisa ama kwa live band wananilipa.
Wanakulipa.
So hiyo ni music. Wasanii wakikuja nafanyanga pia videos. Mtu akitaka kushutiwa video, hiyo ni pesa. Naweza sema leo nachukua ndege asubuhi niende Mombasa na nitarudi jioni.
Uende.
Niende tu kwa maji kidogo, alafu saa 4 usiku niko hapa kwa sababu ya music.
Urudi.
So naanza ambia watu wakuje kwa music.
Sababu ya mziki.
Alafu hapa dunia tunahitaji nyimbo mingi mzuri. So hakuna kusema eti waimbaji ni wengi. Kama wewe unajisikia unataka kuimba, kuja imba, ingia studio, toa muziki. Kila mtu ako na baraka yake na Mungu anabariki kazi za mikono yako. Kama unataka kuwa producer, kuja studio.
Ni kweli.
Kama unataka kufunzwa na mimi ama TDB ama sijui Sedo, mahali kokote, be free, uende ufunzwe, fanya muziki.
Aende tu afunzwe.
Muziki kabisa ni maisha, na muziki, ukifanya muziki hauwezi, unaweza ifanya leo uone haiendi. Kama mimi niliimba wakati nilikuwa Burundi, niliimba miaka 7 kama sijajulikana. Nilikuwa na nyimbo karibu 30. Lakini nikakuja kujulikana after miaka 7. Nikaanza kujulikana, nikajulikana.
Sababu Mungu aliona sija give up, naendelea na kipaji.
Ni ukweli, bado unaendelea.
Unaona kipaji nilikuwa nayo, mimi nilikuwa nasema siwezi acha muziki sababu najua kuimba, najua kuandika nyimbo, naandika nyimbo mzuri, siku moja nitatoboa.
Ni ukweli. Mm. Uta eh.
So siku give up, nikaendelea hata kama, so wasiangalie miaka.
Mhm.
Hakuna mtu anazaliwa leo alafu akuwe mtu mkubwa.
Ni ukweli. Eh.
Wakuje tu polepole polepole polepole, wakionyesha dunia ni nini wanaweza, alafu kesho watakuwa sawa.
Na umesema umeandika 30 songs, ulikuwa ushaandika like 30 songs before ukuje, like before uanze, before ujulikane kwa music industry.
Yes.
Na saa hii uko na nyimbo ngapi ukiestimate hivi?
Niko na nyimbo more than 100.
More than 100. Unaweza tupea?
Na hapa unaona kama hapa Kenya yenye imeanza kujulikana ni hiyo moja tu, Tenda Baba.
Mhm. Ehe.
Lakini kuna Wakenya pia wengine wanapendaga nyimbo zangu mingi, ni vile mingi zilikuwa kwa Kiburundi, lugha ya Kiburundi, sababu nilikuwa nafanyia music sana huko.
Oh, sa unapata wengi hawaelewi.
Yeah. So huko Burundi nilifanya nyimbo sababu wakati nilijulikana nilifanya makorabo mingi na upcoming.
Ehe. Eh.
So yani nikisema niko na nyimbo more than 100 ni kwa sababu naweka zote na makolabo na nini zene.
Zote kwa kategori moja, zote hapo.
Kuna zingine niliimba za makampuni, kampuni wanataka manyimbo niwaimbie za kujulikanisha majuice, za kujulikanisha hizi mitandao za simu nini, vitu kama hizo.
Mhm. Unawaimbia. Mhm.
Ni nyimbo mingi sana zenye hata siwezi hata kuna mtu naona akinitext ananiambia hii nyimbo yako inaitwa aje? Sasa unapata amechukua kaneno kamoja kwa hiyo nyimbo, na mimi nilisahau kabisa hiyo nyimbo, naitafuta kwa kichwa.
Akakuuliza. Unashangaa.
Natafuta, unajua kutafuta kaneno kamoja ndani ya nyimbo kama 100.
100 ni ngumu.
Natafuta, natafuta, ananiambia tafadhali niambie venye inaitwa, na mimi sijui, sikumbuki, nafikiria sana, alafu unakuja tu kusema oh, hii niliimba kwa nyimbo fulani, alafu mimi mwenyewe nashtuka hiyo nyimbo nimeimiss kwanza.
Ukumbuki. Ehe. Ni ukweli, eh. Ushai.
Sasa ay, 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 acha niisikize kwa hii nyimbo, ai, hii nyimbo ilikuwa mzuri by the way, acha niisikize tena.
Acha usikize uimbe. Ehe. Ehe.
So naona ni vitu kama hizo.
Saa unaweza tupea ka acapella kidogo hivi ya one of your favorite songs.
Acapella.
Ile unasikianga we mwenyewe huwezi, yani ukisikiza tu every time ni kama it's a new song that you have written.
Yeah, na haina shida. Sauti yangu sasa leo ni kama nimekunywa sugar mingi.
Hakuna shida.
Yeah. Unatenda mema Baba, unatenda mema Baba, waweza yote, waweza yote, unatenda mema Baba, unatenda mema Baba, waweza yote, waweza yote, tenda, tenda, ile tenda, tenda Baba. Au kanatosha. Hiyo nyimbo inaitwa Tenda Baba, iko YouTube. Channel yangu ni Delos Productions. Ukiingia hapo uandike Tenda Baba, unaweza enjoy hiyo music, iko hapo na video. Yeah, nimeimba na msichana anaitwa Joyce by the way. Joyce, asante sana kwa kunisaidia kwa hiyo music. Yeah.
So we have come to the end of our show. Thank you so much. Thank you for watching our videos. Thank you for being with us. And si mmesikia venye Delos amesema, usikufe moyo sababu ati unaona like music yako high grow or anything.
Yeah.
Hakuna mtoto huwa anatembea na siku moja definitely. So like keep on giving people what you have, keep on inspiring people, na pia uput God first, amesema hivyo. So like keep it locked on Top TV.
Yeah.
See you next time right here.
Siwezi acha kusema mbali ulinitoa, nilikuwa kwenye giza bila mbele wala nyuma. Pasingekuwa mkono wako ningekuwa wapi mimi? Nikisema we ni mwema, najua ninachosema. Enzi zile zile zimenifanya nikushukuru wewe Baba. Enzi